Milio ya mabomu ya machozi, vurugu na ghasia ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepamba sherehe za kuapishwa kwa wenyeviti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kutoka manispaa ya wilaya ya Kinondoni zilizofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Landmark baada ya wananchi kuanzisha fujo kupinga baadhi ya wale waliojitangaza washindi na kuingia ukumbini hapo. Mwanahabari wetu Tema Luge Kasuga alihudhuria katika varangati hilo.
Vurugu zilizochangiwa na wananchi waliokuwa wanawapiga baadhi ya wale waliojipambanua kama washindi, ili hali hawakushinda kwenye chaguzi zilizofanyika, hivyo wananchi wakawa wanawazuia kuingia ukumbini. Wananchi wakaanza kuwashushia kipigo kwa wale ambao walijitangaza kushinda chaguzi, kitu kilichochangia jeshi la polisi kuwaokoa na kipigo hicho.
Humu ndani kaingizwa mwenyekiti wa CCM tofauti na Abubakar Mwamguma ambaye ni mgombea wa CUF mtaa wa King'ong'o na ameshinda kwa kura 560, 461.
Kwa mujibu wa utaratibu wa uchaguzi umefanyika katika mtaa wa Ukwamani, nimeongoza kwa kura kushinda mgombea wa chama kingine. Sawa, nimekuja hapa nimepewa barua, nimekabidhiwa, kwa maana leo ni siku ambayo tunakuja kuapishwa. Nimekuja kuapishwa. Imezuiliwa getini. Baada ya kufika nayo getini, sawa, nataka kufunguliwa geti nikavamiwa na kundi la watu wakiniambia wewe hatukutambui, kutoka nje.
Ukiangalia nakala za matokeo safi, tumeongoza sisi kura 568 dhidi ya 560 za CCM.
Wewe ni wa chama gani?
Mimi ni mtu wa CUF Ukawa.
Baada ya patashika hiyo ndani ya ukumbi, shughuli ya kuapishwa kwa wenyekiti iliendelea chini ya mkurugenzi na mwanasheria wa manispaa.
Sitatoa siri yoyote niliyoipata au nitakayoipata kwa mujibu wa wadhifa wangu wa mwenyekiti wa mtaa, isipokuwa tu endapo nitatakiwa kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria.
Kiapo hiki kama viapo vingine kina sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni utiifu kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, na sehemu ya pili ni kufuata sheria, kanuni na sheria ndogo za halmashauri za manispaa ya Kinondoni, na sehemu ya tatu ni kuzingatia majukumu yako ambayo kama mwenyekiti wa kamati ya mtaa umechaguliwa kwayo.
Sote sisi ni Watanzania. Sote sisi tuna malengo ya aina moja kuleta maendeleo. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kutujengea nchi yetu. Nchi yetu tutaijenga sisi wenyewe. Tunaweza kuwa na tofauti zetu mbalimbali ambazo ni za kisiasa, za kidini, za aina yoyote, za kihali au za kijinsia, lakini hizo zisitukwaze, kwa sababu maendeleo ya nchi hii yataanza na sisi wenyewe.
Wenye viti walioapishwa wakaeleza namna walivyojipanga kuwahudumia wananchi waliowachagua kwenye mitaa yao ili wawaletee maendeleo.
Mimi nawaambia wananchi wangu kwamba watarajie kwamba uwazi na uwajibikaji ni kitu cha kwanza katika kazi yetu. Kila baada ya miezi miwili watapata maelezo au watapata taarifa za mapato na matumizi ya uwazi bila kuficha. Chochote watakachoshirikiana katika kuchangia kitakuwa na mrejesho uliothabiti na kitatumika kwa uaminifu mkubwa.
Baada ya kuapisha leo, wananchi wa kata yangu wategemee maendeleo mazuri ndani ya kata. Utendaji wangu wa kazi utakuwa mzuri na utakuwa utendaji shirikishi, si utendaji wa mwenyekiti peke yake, bali ni utendaji wa wananchi wote kwa ujumla, na mambo yetu tutaamua kwa pamoja.
Wenye viti walioapishwa ni 154 kati ya wenye viti 194 waliotakiwa kula kiapo baada ya kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa Disemba 14 mwaka jana, kabla ya kurudiwa kwa baadhi ya maeneo Disemba 21 kutokana na uwepo wa dosari zilizochangia kuvurugwa kwa uchaguzi huo.